Kuna ujumbe ambao niko nao, ni Bwana amenisemesha kwa njia ya ndoto. Nimekaa nikatafakari, lakini nikaona niulete hapa, niruhusu. Najua wako watumishi wa Mungu mbalimbali pia, na wewe ukiona nafikiri itakusaidia kwa sababu haunihusu mimi, nafikiri ni picha kubwa zaidi. Ilikuwa ni tarehe 12 ya mwezi wa 8 2025. Katika ndoto najiona niko mahali, upande mmoja ni kama nimezungukwa na nyumba na upande mwingine uko wazi kabisa. Mara ule upande ulio wazi naona joka kubwa lenye mabaka meupe na kijivu, hivyo kulifanya kung'aa, maana naona joka hilo limejitupa. Nikawa natazama wapi litakwenda kuanguka, lakini jambo la ajabu linatokea. Joka lile lililojikunja na kichwa chake kimeinuliwa juu linaanza kuzunguka angani. Nilipokuwa nikiendelea kulitazama, mara naona kama miguu minne yenye kwato imejitokeza. Naendelea kuliangalia likizunguka angani, mara naona kwato zile zimegeuka kuwa kucha ndefu zenye nguvu. Pembeni yangu kulikuwa na mpiga picha wangu akiwa anajiandaa kupiga picha. Mimi macho yanalitazama lile joka likiwa linasogelea upande ambao niko, nikaona usalama wangu nisogee mbele kidogo ili isije likaanguka pale nilipo, lakini mara likapita lile eneo huku likiendelea kuwa angani. Lakini mara baada ya kupita kusogea mbele, nikasikia sauti ya ndege. Ilikuwa ni ndege, kwa maana ya ndege ikiwa katika ile hali ya muungurumo. Unajua ni kama ndege inaunguruma katika hali ya kupoteza sauti yake au inapita katika mtikisiko. Na baadaye nikasikia wale watu waliokuwa ndani ya ndege wakijadili hatari iliyowakuta baada ya kupishana na joka hilo. Kwa hiyo mwisho wa hiyo ndoto ukawa katika picha hiyo. Lakini baada ya kupita nikiwa kwenye maombi yangu asubuhi, lakini ile jioni nikiwa kwenye maombi ni kama nakumbushwa unabii katika ile Ufunuo 12:7 mpaka 12 pale kwamba joka alifanya vita mbinguni kwa mara nyingine. Kwa hiyo kuna uhusiano mkubwa kati ya hiki nilichokiona na kile ambacho kinakwenda kutokea. Kwa hiyo niseme si muda mrefu tunaelekea kwenye ile dhiki kuu, kwa sababu joka akiwa ametupwa kwenye dunia ataharibu kila kitu, kwa sababu atakuwa ana muda mchache uliobakia. Nikuache hapo ili na wewe uweze kutafakari, lakini kumbuka kwamba Yesu Kristo anakuja na umewekwa kwa kusudi. Hujawekwa tu uwe mpitaji duniani, umewekwa ili umtumikie Mungu. Akili uliyo nayo umepewa na Mungu, utajiri uliopewa ni wa Mungu, kila ulicho nacho ni cha Mungu. Kwa hiyo vyote utatakiwa kutoa hesabu kwavyo. Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo, amen.